Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, ebana, ofisa mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa ameweza kuthibitisha kutolewa kwa barua kali kwa wachezaji ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuweza kutoruhusiwa kufanya mazungumzo ama mahojiano na vyombo vya habari mpaka pale ambapo watapewa ruhusa maalum kutoka katika uongozi wa club. Ni hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya nyota ndani ya klabu ya soka ya Simba wakifanya interview ama mahojiano na vituo mbalimbali vya redio na wakiweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu karia yao, lakini pia mambo ambayo yanahusu klabu ya soka ya Simba kwa ujumla. Na tulishuhudia kauli tata ambazo ziliweza kutolewa kwenye mahojiano baina ya wachezaji hawa nyota, mahojiano ambayo yaliweza kutibua watu wengi ni mahojiano aliyofanya golikipa Aishi Salum Manula na kituo cha EFM Radio na kuweza kuzungumzia mambo kadha ikiwemo bao ambalo alifungwa kwenye mchezo wa watani wa jadi. Lakini Senzo akaweza kusikia taarifa hizo, pengine kusikia mahojiano hayo ambayo yalianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia aliweza kumsikia pengine afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara akilalamika kuhusiana na kitendo hicho cha Aishi Salum Manula kuweza kufanya mahojiano na kituo hicho cha EFM Radio na kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, akionekana kukasirishwa sana na kauli ya Aishi Salum Manula kumpongeza Bernard Morrison BM33 kwa kuweza kumfunga bao zuri katika mchezo ule wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilionekana kuleta changamoto kuwaudhi pengine viongozi pamoja na mashabiki. Lakini pia Jonas Gerard Mkude naye, kama jinsi ambavyo tunafahamu, wiki kadhaa zilizopita aliweza kufanya mahojiano na kituo hicho hicho cha redio ambacho kinaitwa EFM kinachopatikana maeneo ya jiji la Dar es Salaam, na akaweza kufunguka mambo mengi ikiwemo yeye kama atapenda kuhamia Yanga siku moja, akajibu maswali mengi, na swali ambalo lilionekana kuacha maswali mengi pengine Mkude ambalo aliweza kulijibu ni jinsi gani ambavyo anatumia vilevi ama ni mnywaji mzuri wa pombe, akiweka wazi hivyo kwenye mahojiano yake hayo, kitu ambacho baada ya kumalizika kwa mahojiano yale tulianza kuona utani mwingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Antonio Nugaz akiweza kusema baadhi ya maneno akisema Yanga haiwezi kusajili mlevi kama Jonas Gerard Mkude na baadhi ya maneno. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine alichokisema Mkude kile chafua pengine brand ya Simba kutokana na yeye kukiri hadharani kwamba anakunywa pombe, lakini pia alichokisema Manula naye kinaonekana pengine kuchafua brand ya klabu ya soka ya Simba hadharani kwa kukubali kwamba aliweza kufungwa goli zuri pamoja na Bernard Morrison ambaye alimtungua katika mchezo ule wa watani wa jadi. Vyote hivi vikaonekana kumuudhi sana afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ambaye alizungumza kwa hasira kubwa akiita EFM kituo cha mtaani tu ambacho kinaita wachezaji wake ambao kinaita wachezaji wa Simba ambao wanaenda kuhojiwa bila hata kuwa na weledi na vitu vingine kama hivyo. Sasa taarifa hizo zikafika kwenye uongozi wa juu wa klabu ya soka ya Simba ambapo sasa CEO Senzo Mazingisa ameweza kuandika barua rasmi kwa wachezaji wote pamoja na wafanyakazi wote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ama wanaoitumikia Simba Sports Club kwa ujumla, kuanzia bodi ya wakurugenzi kushuka paka ngazi ya chini kabisa wafanyakazi wa kawaida, kwamba hawaruhusiwi kuzungumza na chombo chochote cha habari paka pale ambapo watapata uongozi, watapata ruhusa kutoka kwenye uongozi wa juu ambao ni bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo barua hizi zimesafirishwa ama zimepelekwa kwa wachezaji mapema zaidi siku ya leo tarehe 1 mwezi April, lakini pia barua hizi zinasemekana zitawafikia nyota ambao wako nje ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao wako mapumzikoni kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya kuwataka wazingatie hili mapema kabisa huko walipo, wasizungumze na chombo cha habari na wasiweze kufanya mahojiano yoyote, otherwise wapate ruhusa kutoka kwa CEO Senzo Mazingisa. Kwa hiyo nyota kama kina Francis Kahata ambaye yuko pale nchini Kenya, barua yake itakuwa delivered na ataipata mapema kwa njia ya email, lakini pia kina Clatous Chota Chama, kina Meddie Kagere, kina Luis Jose Miquissone, kina Sharaf Eldin Shiboub, wote wako nje ya nchi ya Tanzania, wako nchini kwao huko, watapata barua hizo mapema kabisa kwa njia ya barua pepe, na natumaini watakuwa wameshaweza kupata nakala zao na watakuwa wamezingatia haya ambayo Senzo ameweza kuyasema. Kwa hiyo so far hichi ndicho ambacho kimeanza kujiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Swala hili la wao kupewa barua wachezaji wa Simba limeibua mambo mengi sana na maswali mengi sana baina ya mashabiki. Kama ilivyo kawaida, mashabiki wa mpira wanapenda kufahamu vitu mbalimbali, aidha kutoka kwa uongozi ama kutoka kwa wachezaji ambao huwa wanajitokeza sana kuwasupport wa pale ambapo wanaweza kucheza mechi. Kwa hiyo apart from wao kuwa mashabiki wa Simba na kuwashabikia club kwa ujumla, wangependa pengine kujua mawili matatu kutoka kwa mchezaji mwenyewe, labda Jonas Mkude, labda Aishi Salum Manula, labda Gerson Fraga Vieira na vitu vingine kama hivyo, na wachezaji wengine wote ambao wanapatikana ndani ya Simba. Ingependeza mashabiki wao kufahamu mawili matatu kutoka kwa nyota wao hawa ambao wanacheza ndani ya Simba. Ndio maana ukifuatilia pia kwenye kurasa za Instagram pamoja na Facebook na YouTube ya klabu ya soka ya Simba, wameanzisha platform moja inaitwa Chat na, yani wanachukua nyota ambaye anatoka ndani ya kikosi anaweza kuwekwa live kwenye mitandao hiyo na kuulizwa maswali na mashabiki. Hiyo yote ni kuwataka mashabiki kuweza kuuliza maswali na kufahamu vizuri mchezaji huyo ambaye anachezea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wazo baya kwa wachezaji kuweza kufanya interview na vituo ama na vyombo vya habari. Ukizingatia vyombo vya habari ndio hivi ambavyo vimekuwa vikisupport vilabu vyetu, vyombo vya habari ndio hivi ambavyo vimekuwa vikitangaza mechi, vikitoa matokeo na vitu vingine kama hivyo, vinafanya brand zinaendelea kuwa kubwa za vilabu vyetu. Na ndio maana ukitizama pengine wachezaji wa Yanga wao hawajazuiliwa kuweza kufanya interview ama mahojiano na vyombo vingine vya habari. Ukitizama kwenye kituo cha EFM hicho hicho ambacho aliojiwa Jonas Mkude pamoja na Aishi Manula, kuna baadhi ya nyota wa Yanga ambao wanaendelea kufanya mahojiano, kina Papy Kabamba Tshishimbi, kina Haruna Niyonzima, bado wamefanya mahojiano katika chombo hicho na hakuna restrictions ama vikwazo vyovyote ambavyo vimetolewa na Dar es Salaam Young Africans. Kitu ambacho walitakiwa kukifanya Simba ni kutoa guidance na kuweza kuwafundisha wachezaji, wafanyakazi na watendakazi wengine ndani ya club ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya press conference, ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya interview, maswali gani ambayo wanatakiwa kuyajibu na maswali gani ambayo hawatakiwi kuyajibu katika nyakati ambazo wanafanyiwa mahojiano. Lakini solution sio kuwakataza kufanya mahojiano, kwa sababu so far hizo redio zinasikilizwa na mashabiki wengi wa Simba, na mashabiki wengi wa Simba wangetaka kusikia lolote kutoka kwa wachezaji ama viongozi kipindi hichi ambacho ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kusimama kupisha mapumziko ambayo imepewa ya siku 30 kwa ajili ya maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo nachofikiria mimi ndo hicho, wanatakiwa watengeneze strategy tu ya kuwafundisha hizi platform za media huwa zinakuaje, kwa nini wafanye interview, kwa nini wahojiwe maswali, maswali gani wanatakiwa kuyajibu, mipaka ya kujibu maswali iko wapi na vitu vingine kama hivyo. Alafu baada ya hapo nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Hizi platform ni dunia nzima wanazitumia. Ukitizama interview, Lionel Messi mchezaji mkubwa kabisa duniani ameshinda Ballon d'Or 6, lakini anakaa chini anahojiwa na waandishi wa habari wa gazeti la Marca pale nchini Spain, na anaweza kujibu kile ambacho anajibu anahisi ni sahihi, anaweza kukijibu personal life yake, kama akiulizwa akiona inafaa kujibu anaweza kujibu. Ukimtizama pia Cristiano Ronaldo anafanya interview, anasafiri pengine kutoka Spain, kipindi anacheza Spain mpaka anaenda Uingereza, sasa hivi yuko Ureno kule anafanya interview kila kukicha. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa kwenye ulimwengu wa michezo, na ni kitu ambacho pengine kinatakiwa wanamichezo waanze kuadapt sasa jinsi gani ambavyo wanaweza kudeal na vitu kama hivi na ule umaarufu ambao unawavutia mashabiki wengi kutaka kujua mawili matatu kutoka kwa wachezaji hawa ambao wanaonekana kuchukua hisia za wapenzi wengi kabisa wa mpira hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo so far hiyo ndo taarifa bana, na pengine labda Simba Sports Club wakirejea kwenye kambi kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu, basi tutaweza kushuhudia endapo wataweza kupewa training ama kupewa mafunzo maalum kwa ajili ya kuattend hivi hizi interview ama mahojiano mbalimbali na vyombo vya habari. Lakini pia tuendelee kusubiria ni tamko gani ambalo litaendelea kutoka ndani ya Simba, lakini ambalo limetoka hivi sasa ama kitu ambacho kimeweza kufanyika ni baada ya barua hizi ambazo nimeweza kukueleza.
CEO Senzo Mazingisa akizisambaza kwa wachezaji pamoja na wafanyakazi wote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa nipe mawazo yako na mimi napenda kusikia lolote kutoka kwako kuhusiana na taarifa hii ambayo nimeweza kukusogezea muda na wakati kama huu. Hebu niambie, ulisikiliza naamini ulifuatilia mahojiano ya nyota wa Simba Jonas Gerald Mkude ambaye alifanya na kituo hicho cha EFM na kuzungumza mambo mengi ikiwemo swala lake la unywaji pombe, lakini pia akazungumzia swala la kuhamia Yanga, lakini zaidi alizungumzia pia swala la watoto wangapi ambao anao mpaka hivi sasa na maisha mengine binafsi. Lakini pia ukasikiliza interview Aishi Salum Manula ambaye naye ameweza kuzungumzia goli la Bernard Morrison, ndio kitu ambacho kinaonekana kuwa udhi sana mashabiki wengi pamoja na viongozi. Unahisi ni sahihi kwa uongozi kuweza kutoa barua hizi za kuwazuia wachezaji kufanya interview?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.